Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea. Ngoja tusome habari ya Mathayo 15, tuone hapo maandiko yanasemaje. 15 mstari ule wa Mathayo 15 mpaka mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi: Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyaarifu mapokeo ya wazee, kwa maana hawanawi mikono walapo chakula? Akajibu akawaambia, mbona nanyi mwaiarifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako. Tunaendelea. Amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Mstari wa 5, bali nyinyi mwasema, atakayemwambia babaye au mamaye chochote apasacho kusaidiwa na mimi ni wafu. Ni wafu. Mstari wa 6, basi usimheshimu baba yako au mama yako, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hapa Mungu moja kwa moja akaendelea kusema kwamba amtukanaye baba yake au mama yake, chochote apasacho kusaidiwa na Mungu ni wafu. Kwa hiyo hata watoto wanapowadharau wazazi wao, kwa kufundishwa, yule aliyemfundisha mtoto tabia mbaya, hata uona ufalme wa Mungu. Watu wa Mungu, haijalishi utakuwa unaishi na mtoto wa mtu wa ndugu, au usimtenge mbali na mzazi wake kwa kumfundisha mambo machafu, kwamba akuangalie wewe. Tambua yule ni mtoto. Kuna wakati naye atakuwa anajiuliza, mama yangu yuko wapi? Baba yangu yuko wapi? Lakini kama familia yake ipo, mruhusu mtoto akasalimie, ajue ndugu. Leo tupo, kesho hatupo. Lakini shetani anakamata watoto wengi na nao watoto kule kuzimu. Anawafundisha tabia mbaya kama matusi. Lakini Biblia hapa inasema amtukanaye baba yake au mama yake, chochote apasacho kusaidiwa na mimi ni wafu. Kumbe tunapomtukana baba mama hatutabarikiwa. Pia na yule mtu anayemfundisha kwamba mtoto mtukane mama yako, mtukane baba yako, mzarau, hata kufa, hata risi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, hilo ni jambo la kujiuliza kwamba mimi huyu mtoto wangu toka kumuona yani amechukuliwa na miaka 2, nimefuatilia, nimezunguka, ndugu zake wengine wako Mwanza, akawa ananificha mimi, hatujui. Kila nikienda hivi mimi si hatujui na sijatambui. Yani nikabaki hivyo hivyo, nikawa napoteza tu nauli, naenda narudi, naenda narudi, hakuna lolote. Na nilipompata mtoto wangu, changamoto ndo hivyo. Akaambiwa sijui nini, mama yako ataenda kukuuza, mama yako sio mtu mzuri, kwa sababu ni mtoto. Akalichukulia lile jambo kwamba kweli mama ataweza kuniuza, lakini kwa sababu amefika amejionea, Ameona na yeye sasa hivi kumbe hao watu ni waongo, hawanipendi. Hawanipendi kwa sababu sasa mtu mwenyewe sawa, mzuieni basi mtunze, hawamtunzi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Na nikikumbuka kwamba nimemshuhudia huyu mtoto sana, kwamba hata wenye ushuhuda wa huyu mtoto kichwani hapo unapoona pamebonyea hapo kichwani hapo, hebu inamisha kichwa hicho, kichwa chake hichi, usiname sana, hivyo hivyo. Yaani hapo alivyokuwa ameumwa, nilikuwa na uwezo wa kuweka hata vikombe viwili vitatu. Haya, inuka. Vikombe viwili vitatu na vikaishia wapi? Kwenye kichwa. Kwa hiyo alivyougua huyu mtoto wangu kwenye hodi ambayo nimepelekwa chumba cha mahututi, shetani alikuja. Mwanamke mmoja akanifuata, mdada tu, wakati ule ulikuwa ni rushwa sana. Akasema hivi, kwa nini usimtupe huyu mtoto? Yaani naambiwa kwa sababu anaumwa Anasema huyu naye ni mtoto, si umtupe tu. Nikamwambia mimi siwezi kutupa. Akasema hivi, sasa kama utaendelea kubaki humu hospitali hodini humu, halafu una hela, utaona. Kwa hiyo nikawa niko makini sana kwamba naweza nikatoka nikaenda chooni wakamtupa mwanangu. Maana hodi nzima walikuwa wanamuita huyu naye ni mtoto, ni ndege, hafai, hana chochote, tupa mtoto. Nikamkosea Mungu kwa ajili ya mapokeo ya wanadamu, lakini sikufanya hivyo. Na nisimama mle wodini siri, hakuna mtu anayeniletea sabuni, nina mwanangu anaumwa, hakuna mtu anayeniletea hata chakula, na mtoto wangu anaumwa, hakuna mtu anayekuja kunifariji. Lakini nilikaa humo wodini, Mungu tu anajua. Nilikaa humo nikawa naangalia watu ambao wanakula chakula wakibakisha ninapewa. Sina hata sabuni ya kusema nifue hizo nguo anazozitapikia. Lakini nilivumilia, watu wa Mungu. Na wewe hapo unaweza ukajiuliza, yawezekana una mtoto mgonjwa au ndugu, lakini unaona kabisa vita vinakuja, wanasema si mwache tu huyu, mtelekeze. Usije ukafanya hivyo, kwa maana huwezi kujua kesho yake. Huwezi kujua. Uendelea kuhudumia hata kama umezaa mtoto mlemavu kiasi gani. Usikate tamaa na wala usikatishwe tamaa na wanadamu. Mwangalie Mungu aliyekupa mtoto. Mimi ningemtupa huyu, nafsi ya huyu ingenihukumu, wala nisingelikuwepo. Kwa sababu nilikuwa mdogo, hivyo shetani alinifuata usiku na mchana. Ananiambia sasa huyu naye ni mtoto. Kwa akili zako huyu ni mtoto. Lakini sikumwacha Mungu na siwezi kumwacha Mungu. Na japokuwa nilikuwa sijaokoka, lakini nashukuru kwamba hekima ya Mungu ilikuwa ndani yangu. Hekima ya Mungu ilikuwa ndani yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana. Aliendelea kunipigania. Baba yake hakuniletea hata sabuni ya kusema kwamba sabuni. Na hisi hiyo laana ndo ilienda ikamuingia kabisa. Sikuwahi kuona hata nguo tu, hata nguo. Kwa hiyo miezi 3 toka na tatizo la nimemzaa anatapika. Sikuwahi kuona mtu ameniletea nguo ya kumvalisha huyu mtoto. Ninamshuhudia Mungu ambaye ninamtumikia. Huyu huyu. Sikuwahi kuona kabisa kwamba hii hapa nguo mvalishi. Kila mmoja alimkataa kulingana na jinsi alivyo, alimuona hafai. Yaani hata kama ni amelala hapo analia, hakuna mtu anayemwangalia. Lakini nilisimama mimi kama mzazi kwa sababu najua ni wa kwangu na sikuweza kumtupa. Lakini yawezekana huko mahali hapo, ndugu yangu, una mtoto, lakini jaribu unaliona linakuja kubwa, unaona linararua nafsi yako. Ndugu yangu, usikatishwe tamaa na wala usihangaishwe. Twende tukaone hiyo operation tena kwa mara nyingine. Atufunulie pale tuichukue vizuri ili uone, maana tumekuwa tukishuhudia watu wanasema hamna, hivi ni vitu vya kutengeneza, sijui ni uongo. Mtu hawezi kushuhudia uongo hata siku moja. Mimi kuna watu wamenitamkia hivyo na wameokoka. Huyu alikuwa anashuhudia tu mradi kujipendekeza. Yaani mimi nikasimame kwenye chombo cha kwenye hiyo poromova nikashuhudie uongo, kitu ambacho hakiwezekani. Nikashuhudia ati mwanangu alifanyiwa operation sijui nini bila kufanyiwa. Naomba muone kwanza kidogo. Hebu simama hapo tuoneshe. Ivute sana hii. Umeisogeza mbali. Inaonekana? Hebu leta hapa nikusaidie. Watu wanaongea sana, wanadamu. Wanadamu wana shida sana. Kama unavyoona ule mstari ule unaonekana vizuri kabisa. Huu hapa, huu hapa. Huu hapa. Hiyo ndio operation hiyo. Na kama unavyoona hivyo vishimo shimo, mimi uzi sikwenda kuutoa. Kwa hiyo ndio hivyo unavyoona hivyo. Na changamoto ni kwamba kwenye mvua anasema tumbo linamuuma.
Hizo nyuzi hazikutolewa, nadhani kama kuoza zilioza, kama hazijaoza basi ni Mungu tu aingilie kati. Hapo unavyoona hapo, miezi 3 mtu anaenda kufanyiwa operation kubwa, huna msaada wowote, na naambiwa nimtupe mtoto, lakini nilivumilia mpaka wakamfanyia operation na akapona katika jina la Yesu. Ndugu zangu, watu wa Mungu, tujifunze kupitia kwa watu. Nimeona niwaoneshe, kwa maana kuna watu wengine wanasema wameokoka lakini hawana hofu ya Mungu. Wameokoka lakini ni waongo. Wengine wanasema anashuhudia tu, sijui nini nini, kujionesha. Na mtu anayekwambia hivyo ameokoka, alafu anakwambia eti nimeongozwa na Roho Mtakatifu, huo ushuhuda haufai. Unaona? Sasa mimi nikashuhudie hapa nimpasua mimi. Kwa hiyo wanadamu tuwajue fikra zao ama fikra za shetani. Kama unavyoona hii hapo, naomba uangalie vizuri kwenye skrini yako, na huyo ndo mtoto wangu. Kwa hiyo watu wa Mungu, tumshukuru sana Mungu. Haya, kaa, funga mkanda wako. Funga hilo nani. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Haikuwa kazi rahisi. Ukubali kuitwa ufai, ukubali kupakwa matope, ukubali kudharauliwa. Lakini sikuacha mwanangu, japokuwa nilikuwa na akili bado, akili zangu zilikuwa bado ni ndogo, lakini sikumwacha nani? Mungu. Yaani sikumwacha. Na wala sikuwahi kufikiria kwamba nimtupe mwanangu. Japokuwa walinifuata mpaka hospitali wakasema mtupe. Hii sasa umtupe uendelee na maisha mengine. Yaani nimtoe gorofani kule nimwachie mpaka chini. Hivi kweli? Ndugu yangu, kuna majaribu. Watu wa Mungu, niwashukuru sana. Sina la kusema zaidi ya kumshukuru Mungu kwamba mwanangu amefika salama. Mwanangu mpaka hapa alipo anatarajia kurudi kwa ajili ya masomo. Hawezi kukaa sana, na kama akikaa basi tunawashukuru wale watu wa Mungu ambao wamejitoa kwa ajili ya kumwangalia huyu mtoto. Tumuomba asimame. Hebu simama mahali ulipo. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa neema na rehema zake mpaka hapa alipofikia ni kwa utukufu wa Mungu. Tuna la kusema zaidi ya kuombeana tu, maana si wote. Leo mwanadamu anakuambia tupa mtoto, huyo naye ni mtoto. Wengine wakasema huyu atakuwa tu sijui ana laana. Hizi ni laana, haiwezekani akakaa na mtoto wa staili hiyo. Mwanangu aliitwa kila majina, wengine akaita ni ndege. Wewe umeleta hospitali ndege hii, peleka huko ndege. Sasa hivi ndege sasa ndio huyu hapa kageuka kuwa mwanadamu. Kwa hiyo wanadamu ndivyo walivyo. Ama shetani akiamua kukuzalilisha ama kuzalilisha jina lako, anakuzalilisha. Na akiamua kukuzalilisha shetani juu ya uzao wako, anakuzalilisha. Kikubwa kwamba usimwache Yesu. Mimi nilikuwa sijaokoka wakati huyu mtoto ninamzaa huyu. Huyu nilipitia misukosuko huyu. Nilikuwa sijaokoka. Kwa hiyo wale watu waliosema mimi ni huyu sio mtoto, huyu ni ndege mtupe. Na wengine ni ndugu kabisa. Lakini walishindana na huyu mtoto. Kwa sababu huyu mtoto wakati tena namwacha kwenda kufanya kazi za ndani, shangazi yake kabisa akampa sumu huyu. Nafika kazini naambiwa njoo huku uone, nikuta tumbo limejaa akiwa mdogo, ana miaka sijui mwaka mmoja na nusu. Nimemwacha kwa ajili ya majaribu ama kwa ya shida, ila ameshafanywa operation, ila bado kidonda hakijapona. Nikaendelea kufanya kazi naye, ni kwamba nimwache nikatafute kazi. Cha kushangaza shangazi yake, yani akitoka huyo shangazi anaingia baba yake, akaweka sumu. Kufa hakufa, lakini hatua niliyomkuta ilikuwa inakatisha tamaa. Lakini Mungu akiamua kwamba kweli, Zaburi 118 mstari wa 17 inasema sitakufa bali nitaishi. Kama ni wa kumuua huyu mtoto angelikuwa ameshamuua muda mrefu. Lakini walijaribu wengine ni ndugu, wakashindana, wakafanya hivi, lakini bado na bado mpaka leo wanampiga vita huyu mtoto. Ndo hao walikuwa wanamwambia mama yako hafai, usiende kwa mama yako, sijui mama yako hana akili. Lakini alisikiliza kwa sababu alikuwa hajafika. Na sasa hivi amefika hapa. Sijui kama atawasikiliza tena, sijui watamwambia nini. Lakini mimi namwachia Mungu kwamba waendelee kufanya kwa wakati huu ambao wanaujua, lakini kama neema ya Mungu haijawafikia wakaokoka, wakaondoka bila kutubu, watapata shida sana.
Watu wa Mungu tunawashukuru sana. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana limidiwe sana. Hatuna la ziada zaidi ya kusema asante. Tunawatakia kazi njema. Ndo taarifa hii tulikuwa tunawapa. Kwa elimu.